Kipindi hichi cha mwisho wa mwaka. Nina shukrani nyingi sana kwa baba askofu pamoja na mama. Ninashukuru sana baba kwa sababu ya upendo na kutambua kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Huwa inanitia moyo sana kila ninapopata mwaliko wa kuja Dar es Salaam. Nasikia kuheshimika sana. Jamani, tumpigie baba na mama makofi mazuri kwa sababu ya makofi mazuri jamani. Nasema tumpe baba makofi mazuri na mama askofu. Haleluya. Na uongozi mzima wa kanisa, Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuipokea huduma yangu, na bali kwamba nije niwe baraka kwenu wakati huu. Nawaletea salamu kutoka Nairobi. Nasema nawaletea salamu kutoka Nairobi. Mmezipokea ama nirudi nazo? Mmezipokea? Amina. Kitabu cha Zaburi, sitaki kuhubiri hapa, lakini kuna kitu ambacho ningetaka tufanye. Tumshukuru Mungu kutokana na Zaburi 41 aya yake ya 5. Zaburi 41 aya yake ya 5. Kuna watu ambao wanachukua mambo kikawaida, lakini mambo sio kawaida. Kuwa jinsi ulivyo, mkono wa Mungu umehusika, nguvu ya Mungu imehusika. Wewe uwe vile ulivyo. Naomba hilo andiko hapo juu kwenye screen. Zaburi 41 aya ya 5. Zaburi 41 aya yake ya 5. Sijui kama liko ama nipewe Biblia ya Kiswahili hiyo. Zaburi 41 aya yake ya 5. Itakuwa kubwa, sawa kabisa. Hili ndio gombo sasa. Ameshaweka kwenye screen. Hebu jamani, mnaliona hilo andiko hapo kwenye screen? Hebu tusome na sauti moja, mbili, twende pamoja. Rudia tena. Naomba uwajibu adui zako. Ama huna jibu? Wajibu basi, kwa sababu hayo ndio maombi yao. Wanauliza utakufa lini, jina lako lisahaulike. Haya ndio yamekuwa maombi na yamekuwa matarajio ya shetani ya kwamba utakufa lini. Tangu ulipoingia mwaka 2024 wamekuwa wakitarajia kufa kwako, lakini Mungu akakulinda. Leo ni Jumapili ya mwisho. Mimi naona kama kuna watu hawajamshangilia Bwana na hawajamshukuru Mungu vizuri. Jamani, haya yamekuwa ni maombi ya maadui zako. Utakufa lini usahaulike? Utagongwa lini na gari? Hiyo ndoa yako itaharibika lini? Hawa watoto wako watafariki. Simama, mshangilie tena Bwana, mpatie vigelegele na utukufu. Yeah! Wasalimie watu watano, waambie sifi hivi karibu, sifi wala siondoki, hakuna mahali naenda, nitatimiza siku zangu hapa duniani. Nasema wanaomba nife lakini sifi. Unakaa kufa lakini hufi. Wanarusha magonjwa lakini hufi. Nasema wanaweka mitego lakini hufi, maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Nasema magonjwa hayakuwezi, wachawi hawatakuweza, majini hayatakuweza, maombi yao hayatajibiwa, matarajio yao hayatatimia. Hey! Inua mikono, sema fire! Kwa hiyo Ujue ya kwamba Mungu amehusika kukufikisha. Na mimi natangaza tangazo moja kwenye madhabahu haya. Yule Mungu aliyekuruhusu kaona Jumapili ya mwisho ya 2024 atakuruhusu utaona Jumapili. Ona wengine wameketi, wengine wameketi, wengine wameketi. Mimi natabiri wameketi. Nasema 2025 utaiona Jumapili ya mwisho. Huyo Mungu aliyekuruhusu kaona mwaka huu Jumapili ya mwisho, linda, atakutetea, atakupigania. Inua mikono, sema yes. Sema yes. Naomba uketi. Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe sana. Wataruka, wataweka mitego. Maandiko yanasema katika Yeremia 1:19, Yeremia 1:19 anasema watashindana nawe lakini hawatashinda, watapigana nawe lakini hawatashinda. Nitaomba fundi wa mitambo, nikitaja andiko unanipa haraka kwenye screen, itanisaidia, nitafurahia. Changamke uende na spidi yangu. Yeremia 1:19, watashindana nawe lakini hawatakushinda. Ni kumaanisha mashindano yapo hata tunapomaliza huu mwaka. Nimekuja kutabiri kama mtumishi wa Bwana ya kwamba huyu Mungu aliyekusaidia mwaka huu wa 2024 akusaidie na mwakani, kwa sababu umemheshimu ukaja kwenye nyumba yake, unatoka na upako mahali hapa ambao wachawi hawatakuzuia, majini hayatakuzuia, adui watakuja kwa njia moja, lakini Jehova atawatawanya kwa njia saba. Kama unaamini sema yes. Mika 3 aya ya 8, maandiko yanasema nimejawa na nguvu kwa Roho wa Bwana. Kuna mtu anatoka kwenye kongamano hili na moto wa Roho ndani yako. Kuna mtu anatoka hapa na nguvu ya Mungu ndani yako. Miguu yako itabeba nguvu ya Mungu, mikono yako itabeba nguvu ya Mungu, macho yako yatabeba nguvu ya Mungu. Mahali popote unakanyaga ni Yesu atakuwa amekanyaga. Mahali popote utaingia ni Yesu ameingia hapo. Nasema chochote ambacho utakiweza kukigusa na mikono yako kitabarikiwa, kwa sababu bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana. Angalia mtu mwambie, nimejawa na nguvu ndani yangu, nguvu ya kushinda wachawi, nguvu ya kushinda magonjwa, nguvu ya kushinda laana. Sijabeba mahindi, nimebeba nguvu ya Mungu ndani yangu. Nasema sijabeba ugali, nimebeba nguvu ya Mungu ndani yangu. Umebeba nini? Nasema umebeba nini? Unapotembea umebeba nini? Unapopanda daladala umebeba nini? Unapoenda kulala umebeba nini? Jamani, mnanielewa kweli? Nasema unapopanda daladala umebeba nini? Wanaweza wakapanga ajali yako, lakini nguvu ya Mungu itakulinda kwenye hiyo daladala. Nguvu ya Mungu itakulinda kwenye hilo gari lako. Nasema nguvu ya Mungu italinda wanao. Wanapoenda shuleni hawataenda peke yao. Mwaka wa 2025 tutabeba nguvu ya Mungu. Sema amina. Basi uniruhusu ni hubiri neno katika Isaya 43 mlango wake wa aya yake ya 18 na 19. Isaya 43. Maandiko yanasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Kiswahili kingine kinasema mambo ya zamani, mambo yaliyopita, wala msiyatafakari mambo ya zamani, aibu ya jana, machozi ya jana, nasema kung'ang'ana kwa jana, wala msiyatafakari. Kwa nini? 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Tenda jambo jipya. Mungu ambaye hasemi uongo anasema nitatenda jambo jipya kwenye hiyo ndoa, nitatenda jambo jipya kwa wanao, nitatenda jambo jipya kwenye huduma yako, nitatenda jambo jipya kwenye hayo madeni, nitatenda jambo jipya kwenye hayo magonjwa ya ukoo, nitatenda jambo jipya kwenye hiyo biashara inayofifia, nitatenda jambo jipya kwa wewe mjane, nitatenda jambo jipya. Ninatabiri kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana kutendee jambo jipya kabla mwaka huu haujaisha na mwaka unaoendelea, kukawe na upya wa mambo katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema niko tayari, niko tayari, niko tayari. Kwenye ibada ninayohubiri huwa ninapenda watu wanaongea, kwa sababu kuna nguvu katika maneno unayoyasema. Sijaja kama Mtanzania tu ama mhubiri tu, nimekuja kama nabii. Nimekuja kukuingiza ndani ya baraka zako. Hata wale ambao huwa mkiona hela mnajikuna kuna, tutakulazimisha utapata hela, utabarikiwa katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hata wale ambao hampendi vitu vizuri, nimetumwa kama nabii kutoka Kenya nije nikulazimishe, kuna vitu vizuri vinakuja njiani mwako. Utayasahau machozi yako, utasahau aibu yako, utasahau madeni uliyokopa, utasahau dharau ulizoonyeshwa, kwa sababu kuna jambo jipya. Inua mikono, sema niko tayari. Unaweza ukashangaa kwa nini Pastor Amos akihubiri anasema sema, mwambie jirani yako. Wewe unafikiri sina maneno ya kukuambia? Ninapenda kusema hivyo kwa sababu ya Hesabu 14:28. Ndio sababu mimi katika mahubiri yangu ninapenda kutamka, ninapenda kuongea na kukuhusisha wewe kuongea. Liko wapi ile andiko? Soma ile andiko kama unaliona kwa sauti. 1, 2, twende pamoja. Mwangalie mtu, mwambie tuko hapa kunena, tuko hapa kutamka, tuko hapa kusema inawezekana. Hebu ongea na jirani yako. Tuko hapa kutamka maneno, hatuko hapa kunyama. Hakuna bubu kwenye hii ibada, na kama wewe ni bubu ufunguliwe katika jina la Yesu aliye hai. Nasema tunalaani roho ya ububu kwenye hii ibada. Tuko hapa kunena, tuko hapa kutamka, na kile ambacho tunakitamka Bwana anasema hicho ndicho nitakachokufanyia. Kwa hiyo Bishop, Mungu yupo tu ameketi anasikiliza tunanena nini. Wachawi wamenena, maadui zetu wamenena, wasiotupenda wamenena, wanaotutakia kifo wametamka, wamesema atakufa lini, jina lake lisahaulike. Sasa hatuwezi tukanyamaza. Hatuwezi tukanyamaza. Nasema hatuwezi tukanyamaza. Ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kila shimo walilokuchimbia hautaingia kwenye hilo shimo. Kineno walioyanena mabaya tunayakanusha hayo maneno, hayatatendeka. Nasema ajali iliyopangwa mwaka 2025 tunaipangua hiyo ajali, haitatendeka. Inua mikono, sema haitatendeka. Isaia 7 aya yake ya 7, Biblia inasema hilo jambo ambalo wanalipanga halitatendeka. Isaia 7:7, halitatendeka. Chochote ambacho kinapangwa kinyume na ndoa yako, kinyume na biashara yako, kinyume na watoto wako, mwaka wa 2025, naomba tusome na sauti 1, 2, twende. Bado haujasoma Bwana. Soma na sauti na imani. 1, 2, twende. Chochote ambacho wanapanga tunatangaza kulingana na andiko hilo, halitasimama. Nasema halitasimama.
Wamepanga mimba yako itoke, halitasimama. Wamepanga upatwe na kansa, hilo neno halitasimama. Wamepanga kuwe na msiba kwenye familia yenu, halitasimama. Sema fire. Somebody say fire. Kwa hiyo ni vizuri kutamka maneno. Ninaongea kuhusu Mungu wa mwanzo mpya. Andika chini. Kama unaandika na Kizungu, the God of new beginnings. The God of new beginnings. Mungu wa mwanzo mpya. Nataka ujue ya kwamba Mungu ni Mungu anayependa maendeleo. Mungu ni Mungu anayependa maendeleo ya watoto wake. Si mapenzi ya Mungu mtoto yeyote wa Mungu awe amekwama mahali pamoja, haendelei. Wakorinto wa pili 3 aya yake ya 18 anasema, nasi tunapomtazama Kristo, tunapotazama Kristo. Utanisaidia kukoti maandiko na Kiswahili inanisumbua kidogo, lakini nitayasema hivyo. Ndio maana screen ni vizuri yawekwe, nikitamka linawekwa hapo juu ili ujionee mwenyewe. 2 Corinthians, thank you. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Sasa kurudisha, Kizungu kinasema tukiutazama. Yes, tukiutazama utukufu wa Mungu. Anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, ya kwamba kila mwana wa Mungu aanzie chini, lakini asimalizie pale, aende akisonga kutoka utukufu hadi utukufu. Ndio anasema katika Zekaria 4 aya ya 10 anasema usiudharau. Nani aliyedharau mwanzo mdogo? Kwa hivyo Mungu anataka tuanze kidogo, lakini tusikwamie mahali. Maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Mungu anataka tuanze na mambo madogo, lakini tusizeeke na mambo madogo, tusimalize na mambo madogo. Na ndio maana nimekuja kutangaza katika kongamano hili, ulianza kidogo, hautamalizia kidogo. Ulianza chini, hautamalizia chini. Ulianza kwa madeni na mikopo, hautamalizia na madeni na mikopo. Wewe utakopesha mataifa. Kama unaamini sema yes, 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 yes. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu ni Mungu anayefurahishwa na maendeleo ya watu wake. Sasa kwa sababu Biblia inasema katika Warumi 15 aya yake ya 4 ya kwamba kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kiliandikwa ndio kikaweze kutufunza. Nataka nikufundisha mchana wa leo kwenye Biblia ni akina nani ambao walipata mianzo mipya, ama ni wapi Biblia inaongea kuhusu mwanzo mpya. Na eneo la kwanza ambalo Biblia inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya, anaweza akaleta mwanzo mpya katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya. Mfano wa kwanza ni katika uumbaji. Unaweza kuandika hiyo. Uumbaji katika Mwanzo 1 aya ya kwanza mpaka ya 5, Biblia inasema nchi ilikuwa tupu tena ukiwa, haikuwa na chochote, haikuwa na sura, yani kulikuwa na hali ya confusion. Lakini Mungu ambaye ni Mungu wa mwanzo mpya akaanza kutamka, akasema na iwe, akasema na iwe. Ndio maana nimesema kwamba tuko kwenye kongamano hili sio kama mabubu, tuko hapa kutamka na kuongelesha mwaka 2025. Tunawaambia tunakuja na fujo, tunakuja na nguvu ya Bwana, tunakuja na mafuta, tunakuja na kibali. Ndio maana Yeremia akasema katika Yeremia 22:29 akasema ardhi, ardhi. Sio anasema ardhi ama anasema nchi. Yeremia 22:29 anasema Ardhi ama nchi, nchi, sikia neno la Bwana. Sasa sisi ndio hiyo. Soma hilo andiko na sauti moja, mbili, twende. Kama nchi inaweza ikaongeleshwa, mwaka unaweza ukazungumziwa. Nasema mwaka 2025 unaweza ukazungumziwa. Ewe mwaka 2025, ewe 2025, wewe mwaka 2000, sikia neno la Bwana. Hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Nasema hafi mtu hapa. Bishop, kuna andiko linanibariki na naomba iwe sehemu ya washirika hawa. Jumapili ya mwisho 2025. Hesabu 31:49. Hesabu 31:49. Mtumishi wa Mungu anatoa ushuhuda, na mimi naamini baba yetu atatoa ushuhuda mwakani 2025 Jumapili ya mwisho atasimama hapa askofu wetu na atatamka maneno haya. Hebu tusome na sauti moja, mbili, twende. Jamani, mbona hamsomi? Mbona hamsomi? Hapana hata mmoja aliyetupungukia. Tumeenda vitani, yani kumekuwa na wachawi, kumekuwa na wenye wivu, kumekuwa na mitego, ila mwaka umeisha, hakuna aliyetupungukia. Naomba uwe na huo ushuhuda kwa watoto wako, uwe na huo ushuhuda kwenye ndoa yako. Utawahesabu wanao mwisho wa 2025 na unasema hakuna aliyetupungukia. Walioenda mikoani walienda na wakarudi. Walioenda ng'ambo wamesafiri wakarudi. Walioenda kusoma wameenda wakasoma na wakarudi. Pokea huo ushuhuda katika jina la Yesu aliye hai. Nasema Bwana akupe huo ushuhuda kwa jina la Yesu. Hakuna aliyetupungukia. Kwa hivyo uumbaji ni mfano wa kwanza wa kwamba Mungu anaweza akafanya akaleta mwanzo mpya katika maisha ya mwanadamu. Sema amina. Mfano wa pili ni wakati wa Nuhu na familia yake. Nuhu na familia yake walipokea mwanzo mpya baada ya gharika kuangamiza kila kitu. Mwanzo 6 aya yake ya 5 na ya mpaka ya 7. Nuhu na familia yake walipokea mwanzo mpya baada ya Mungu kuangamiza kila kitu, baada ya Mungu kuteketeza kila kitu, baada ya maji kugarikisha kila kitu. Baadaye Nuhu na familia yake wakaanza. Ukisoma Mwanzo 7, nipatie Mwanzo 7. Mwanzo 7 aya yake ya 11. Mwanzo 7:11. Biblia inasema katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha, yani kukawa na maji ambayo hayakuwa ya kawaida. Lakini angalia katika Mwanzo mlango wa 8 aya yake ya 20, mvua imenyesha, madirisha yamefunguliwa, maji kila mahali, watu wamekufa, lakini mtumishi wa Mungu Nuhu akapata kibali. Ninakuombea wewe na familia yako, Mungu akupe kibali katikati ya majanga ya maisha. Nasema Bwana akupe kibali katikati ya majanga ya maisha. Wanaposhuka wewe uinuke, wanapolia Mungu akupe kicheko. Nasema wanapoanguka wewe uinuke kwa jina la Yesu aliye hai. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Endelea, hiyo hainafuata. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya wanadamu. Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mungu akabadilisha mawazo. Haijatosha, angalia Mwanzo 9 aya ya kwanza, mlango wa 9 aya ya kwanza. Mifano tu ambayo Mungu alileta mwanzo mpya. Na maandiko yanasema katika Warumi 15:4, mambo yaliyoandikwa yaliandikwa ili kutufunza sisi, kutuelimisha. Tusome na sauti. 1, 2, twende pamoja. Rudia tena, 1, 2, twende. Baada ya kifo, baada ya gharika, baada ya confusion, Mungu ambaye ni Mungu wa mwanzo mpya akambariki Nuhu. Natangaza kwa jina la Yesu, utatoka na baraka kwenye kongamano hili ambayo itakubeba mwaka mzima. Watu hawasemi amina. Nasema utatoka na baraka kwenye kongamano hili ambayo wachawi hawataweza kukulaani. Nasema utabeba baraka kwenye kongamano hili, mitego yao haitakunasa. Utabeba baraka kwenye kongamano hili, badala ya kufa utatajirika. Sikia nikwambie, labda hujajua ushuhuda wangu. Mimi ni mjukuu wa mganga. Unajua hivyo? Mjukuu wa nani? Niliona watu wakiuawa. Siku moja mimi nilikuwa na bibi wawili, bibi mzaa mama na bibi wa kambo. Babu yangu alimpenda yule mama mwingine, yule bibi mwingine. Bibi yangu kwa sababu ya uganga na vitu vyake hivyo, alikuwa na tabia za ajabu ajabu, kulala na vijana wadogo, uzinzi wa aibu aibu kwenye mabua, kwenye mashamba huko. Babu yangu alikuwa anashikwa ugoni, babu yangu anapewa ng'ombe, anapewa mbuzi. Babu alikuwa anapenda kumtaja, anamwambia mbona usiwe kama huyu mke wangu mwingine ambaye hanisumbui, mbona wewe unapenda kunisumbua sumbua? Siku moja bibi yangu akasema, saa yote kinasifiwa sifiwa, wacha tuone kama kitafikisha jioni kesho. Bibi akaenda kuchota maji mtoni, kisimani. Amebeba ndoo 20 hapa, galoni hapa 2, moja huku galoni zile za 5 liters. Anatembea. Ghafla kichwa kikaanza kuuma. Kichwa, kichwa, kichwa. Wakafikiri ni kichwa cha kawaida. Kimbiza yeye hospitalini. Ile anafika hospitalini akafa mlangoni. Na tabia zetu wa Tanzania, mtu anakufa leo anazikwa kesho. Jamani, simuwe na tabia zetu za Wakenya kule. Mtu anawekwa mwezi mmoja, miezi miwili, mnangoja mpaka wale wa Marekani wasafiri waje wamuone maiti kwa mara ya mwisho. Kweli, kulingana na maneno ya bibi, wacha tuone kama kesho kitafikisha jioni. Mama yule bibi alifariki. Alipofariki jioni, bibi anajipiga kifua, anasema kiko wapi sasa? Si nimekiangusha. Kumbe kuna watu wanaangusha wengine. Kumbe sio kila kifo ni kifo cha kawaida. Kuna watu wanaangushwa. Kuna watu, sikiliza. Siku moja nilikuwa naumwa na goti. Bibi huyu akaniambia leta hilo goti mjukuu wangu. Akalichanja, akalichanja. Akachukua mawe. Akaniambia pangusa hiyo damu. Nenda njia panda. Nenda ukagonge gonge hayo mawe hapo. Atakayekanyaga wa kwanza asubuhi ataenda na huo ugonjwa wako. Baba, kumbe magonjwa yamewekwa njia panda. Nasema kumbe Kuna majini yamewekwa njia panda. Ninakutabiria kwa jina la Yesu aliye hai, mwaka wa 2025 utakanyaga, hakuna madhara yatakayokupata. Nasema utakanyaga wala hayatakuzuru. Simama, wasalimie watu watano, waambie tembea kama shujaa, tembea kama mtumishi wa Bwana, tembea na nguvu ya Bwana, tembea na mafuta. Nasema hawatakuweza wewe, hawatakuweza. Wanaweza wakapanga usiku, wanaweza wakaweka magonjwa, wanaweza wakaweka kifo, lakini mahali unakanyaga moto unakanyaga, mahali unakanyaga yanachanganyikiwa, mahali unakanyaga wanalegea, mahali unakanyaga wanashangaa. Sema fire. Keti. Mfano wa tatu, Ibrahimu katika Mwanzo 12 aya ya kwanza mpaka ya 5. Ametoka kwenye familia ambayo ni ya shida, shida, vifo, utasa. Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katika nchi na katika jamaa yako, uende katika taifa ambalo nitakuonyesha, na mimi nitakubariki. Na sio kukubariki tu, utakuwa baraka. Mimi naombea watu walio kwenye nyumba hii, Mungu akupeleke kiwango sio tu cha kubarikiwa, lakini utawabariki na wengine, utawapa wengine magari, utawasomesha watoto wa wengine, nasema utawavalisha wengine. Nani huyo namuongelesha hapa? Nasema pokea neema, sio ya kubarikiwa peke yake. Uwe baraka Tanzania, uwe baraka Dar es Salaam, uwe baraka Dodoma, uwe baraka Mbeya, uwe baraka Mwanza. Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Sema amina. Miaka ya zamani, mimi bado ni kijana. Januari nitakuwa nafikisha miaka 45. Namshukuru Mungu. Ila miaka ya nyuma 20 na nilikuwa nakaa na vijana fulani Watanzania wenzangu, Mchaga mmoja na Mzaramo. Tunapanga chumba cha 1600 ya Kenya. Sijui ni shilingi ngapi hizo hapa. Labda 30,000 kwa mwezi. Mungu ni Mungu wa mwanzo mpya. Kwa hivyo 30,000 gawanya kwa 3 inakuja ngapi? Huo ndio ulikuwa mchango wetu. Kila mtu tafute 10,000 tulipe kodi ya nyumba. Kila mtu tafuta 10,000 tulipe kodi ya nyumba. Mnyaturu wa watu, nikatafuta hiyo 10,000. Nikaitafuta 10,000 wiki ya kwanza ya mwezi, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne. Jamani, 10,000 ya Tanzania haipatikani. Wenzangu wanachukua hela zao, wakafika mahali wakawa wanachukua hela zao wanampelekea yule mwenye nyumba, wanamwambia ngojea ya Amos. Siku moja nikavaa suti fulani ambayo nilibarikiwa na ndugu moja kanisani. Piga suti yangu vizuri, funga tai, ile natoka hivi, nikasikia sauti kaniambia, sasa Amos, umependeza kweli, lakini unaenda kupitia wapi? Unatokea mlango upi na hujalipa kodi ya nyumba? Na mwenye nyumba ana duka hapo mlangoni. Kwa hivyo kila unapotoka lazima umsalimie. Umepiga suti kweli, lakini utatokea mlango upi? Kuna mtu yuko kwenye kongamano hili, hayo ndio maswali ulionayo. Adui anakuambia utavukaje mwaka?
Utatokaje kwenye hiyo kansa? Kuna mtu yuko kwenye kongamano hili, kwenye ibada hii, adui anamuuliza hayo maswali. Hii ndoa yako unaonaje? Ndio umefika mwisho sasa. Hasa investment yako yote kwenye ndoa inapotea sasa. Mtoto wako kaingia kwenye madawa ya kulevya, utamtoaje hapa? Kuna mtu ana maswali hapa, ila nimekuja kutangaza kuna njia ya kutoka. Nasema kuna njia ya kutoka. Nasema kuna njia ya kutoka. Hakuna jaribu lililowapata lisilo la kawaida. Nasema hakuna jaribu lililokuja kwenu lisilo la kawaida, lakini Mungu ni mwaminifu. Pamoja na hilo jaribu atatengeneza. Ayayayayayaya. Simama wasalimie watu saba, waambie ipo njia, ipo njia ya kutoka, ipo njia ya kutoka, ipo njia ya kutoka. Unaona giza, lakini ipo njia. Umezungukwa na maadui, ipo njia. Hakuna jicho limeona, hakuna sikio limesikia, hakuna moyo umewaza yale ambayo Bwana amewaandalia wanaompenda. Inua mikono, sema yes, sema fire. Hebu keti. Umevaa suti unapendeza kweli, lakini utapitia wapi? Kuna mtu ana hayo maswali, anasikia hizo sauti zinamwambia, aha, utaolewaje wewe sasa? Una watoto wanne. Nani ataoa? Nani atawaacha mabikira aje amue mtu ana watoto watatu? Sikia nikwambie, kwa Mungu hakuna. Nasema kwa Mungu hakuna. Nasema kwa Jehova hakuna. Nasema kwa Jehova hakuna. Waguse watu wawili, hakuna, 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 hakuna lisilowezekana. Mama mmoja, dada mmoja alikuwa na watoto wanne, tena kazalishwa na wanaume tofauti tofauti: Mchaga, Msukuma, Mnyaturu, Mnyakyusa, karibia mataifa 12 yote yanakusanyika kwenye nyumba moja. Mhubiri mmoja akaja kuhubiri kama vile nimekuja kuhubiri, na alikuwa hajaoa, mimi naoa. Alipoanza kuhubiri, huyu dada alikuwa ni mtu yuko busy, anafanya kazi ya Mungu kwenye ofisi ya mchungaji, anawapa wageni maji, anawapa wageni chai, anawapokea wageni wanapokuja. Hebu sikiza nikwambie, mtumishi wa Mungu uliye hapa, pamoja na changamoto zako, ng'ang'ania kwenye huduma. Pamoja na changamoto zako, ng'ang'ania ibada. Pamoja na vita vyako, usiondoke madhabahuni. Nasema usiache ibada, endelea kuimba, endelea kuosha kanisa, endelea kualika watu kanisani. Miujiza yako itakupata kwenye kazi ya Bwana. Watoto wanne, anatumika. Mchungaji yule bishop akamwambia yule mwenyeji wake, I am interested in this lady. Huyu dada vipi? Niambie kunihusu huyu dada. Yule mchungaji akacheka akamwambia, kwani vipi? Kwani Mungu anakuambia nini? Yule ana watoto wengi. Yaani hali yake ilikuwa mbaya mpaka mchungaji alikuwa haamini ya kwamba anaweza akaolewa. Hebu sikiza nikwambie, haijalishi ni watu wangapi hawaamini, Mungu atatenda hata katika hayo mambo. Hey, haijalishi wanaokuvunja moyo. Walimvunja Bartimayo moyo, walimwambia Bartimayo, nyamaza, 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 hujapiga mswaki, nyamaza, unanuka, nyamaza. Baadaye hao hao wakamwambia anakuita, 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 anakuita. Hey, Gusa watu wawili waambie inawezekana, inawezekana, kuna njia ya kutoka. Akaambiwa, akasema ningetaka. Yule mchungaji akamwambia, wala mimi sina shida na yeye kuwa na watoto, ningepanga naye. Ah, jamani, kukatiza story ndefu, yule mtumishi akampenda yule dada na watoto wanne, baba tofauti tofauti, wakafunga harusi, wakaanza ndoa. Leo wanaishi pamoja kwa sababu kuna Mungu ambaye ni Mungu wa mwanzo mpya. Wanaweza kuwa wamekukimbia, lakini baraka ya Bwana ikianza kuja watakutafuta. Nasema watakutafuta. Watasema yule ni binamu yangu, watasema yule ni jirani yangu, watasema tulisoma naye, tulisoma naye huyo. Nasema mambo yakibadilika, ninatangaza kwenye haya madhabahu, waliokudharau wataiona baraka ya Bwana juu yako. Waliokutenga wataona kibali cha Bwana juu yako. Waliokuzimia simu, zunguka, sema, simama, sema mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kilio huja usiku, nasema kilio huja usiku, machozi huja usiku, lakini asubuhi furaha. Inua mikono, sema fire. Hebu keti. Mfano wa nne ni Yakobo ambaye jana yake ama maisha yake yaliyopita yalipingana na kesho yake ama na hatima yake. Katika Mwanzo 32 24 mpaka 28, Yakobo ni mfano wa nne. Anapatana na Mungu, na mimi naamini kuna watu kwenye hii ibada, ninapiga magoti hapa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Aibu uliyokuja nayo hautarudi nayo. Machozi uliyokuja nayo hautarudi nayo. Nasema machozi uliyokuja nayo utayaacha hapa. Unapokea machozi ya furaha, unapokea wimbo mpya. Nasema Bwana nakupa wimbo mpya. Utakaporudi nyumbani kutakuwa na sherehe. Utakaporudi nyumbani kutakuwa na ushuhuda ya kwamba Bwana ametenda jambo jipya. Kama unaamini sema yes. Kwa sababu ya muda, ni nini kinacholetwa na mwanzo mpya? Andika hii. Nikupe mambo matano alafu tuombe. Mungu wa mwanzo mpya anapoingia kwako, anapoamua kukushindania, ni nini implication yake? Ni nini kinaletwa wakati Mungu wa mwanzo mpya anapoanza kukupigania? Jambo la kwanza, anafuta mabaya yote, magumu yote, ama historia yote mbaya, na anakupa mwanzo mpya. Narudia tena, anafuta mabaya yote, magumu yote na historia mbaya uliyopita, anakupa mwanzo mpya. Samueli wa pili 9 mlango wa 9 inaongea habari za mtu anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth ni mtoto ambaye alizaliwa kwenye familia nzuri, mahali kuna hela, Mahali kuna jina, mahali ambako hawang'ang'ani na chakula. Lakini ghafla mambo yakabadilika. Mtumishi wa Mungu akavunjika mguu. Baadaye baba akafa. Baadaye babu akafa. Akajipata peke yake, aking'ang'ana, akiishi maisha magumu, akilia. Inanikumbusha siku moja Bishop, nikiwa kule Singida, kuna kipindi nilikuwa ninatoka nyumbani, ninaangalia huku mashariki, maana ninaambiwa mama yangu alienda huko mjini. Kule kijijini kwetu mjini ilikuwa upande huu. Kwa hivyo nilikuwa mtoto mdogo, naambiwa mjini ni huku, sijawahi kwenda mjini. Naambiwa mama yako alienda mjini, alikuacha hapa na mama wa kambo. Nilikuwa ninatoka, ninaanza kulia, nasema mama, uliniacha hapa peke yangu. Mama wa kambo ananitusi matusi mazito. Lione hapa lina nona, lina penda, likiona chakula linakula. Mama yako ananona huko mjini, ameniacha mimi hapa na wewe, mimi ndio nakung'ang'ana. Ananigonga. Mama yako ananona mjini, ameniacha mimi na wewe hapa. Mimi nasaga mtama, nasaga unga, mtoto wa kiume, nakaa kama msichana. Asubuhi natoka napeleka maziwa mbele mbali kwenye vijiji vingine. Mapema naamsha kwenda kufukuza ndege ili ulezi usiliwe na kware na wale ndege wengine. Baadaye wakivuna, wakiuza hayo mazao, wakiuza huo ulezi, wananunulia hawa watoto wengine wa huyo mama mwingine. Mimi natembea bila viatu Bishop, miguu imekuwa sugu, imekuwa meusi, nachomwa na mbigiri mpaka sizitoi Bishop, nafuta hivi, nafanya, nafuta hivi, zinavunjika hivyo nikienda hivi. Mbigiri zimenichoma mpaka nakwambia, mpaka mguu umezoea. Kichwa kimejaa chawa, ninakaa kama nina umvi, mayai ya chawa. Ikifika saa 2 saa 3 lile jua likiwaka, chawa zinateremka, zinaanza kutoka. Ninazisikia kabisa zinatembea. Wakati mwingine unakutana na mtu anakuambia brother Amos, kuna chawa hapa, ananiondolea hiyo chawa. Na kwa sababu niliona kule nyumbani wakiziuma, akiitoa na mimi naiuma, alafu naitema. Kuna kipindi kwa namuona bibi anaitisha kaptula langu. Anasema kila mtoto leta kaptula, leta kaptula lako. Maana makaptula yamejaa chawa. Yeye anaweka mdomo kaka kaka hapa kwenye kiuno hapa. Kaka kaka kaka, anayauma yale mayai, anayauma yale kaka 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 kaka. Wapendwa, hakuna hali ya kudumu katika maisha. Niliyeuma chawa leo nakula samaki. Ayayayaya, nasema niliyekula chawa leo nala samaki. Simama wasalimie watu watano, waambie mambo yatabadilika, mambo yanabadilika. Hakuna hali ya kudumu. Leo uko chini, kesho utainuka. Leo unadharauliwa, kesho utaheshimiwa. Leo unaomba lifti ya magari, kesho utawapa wengine lifti. Maana Mungu anatenda jambo jipya. Nasema Mungu anatenda jambo jipya. Hautateseka miaka yote, hautadharauliwa miaka yote, hautaombaomba miaka yote, hautapokodisha nyumba miaka yote, hautapanda daladala miaka yote. Sema fire. Kwa hiyo nilikuwa natoka naangalia mashariki, nasema mama, uliniacha hapa, uliniacha hapa nateseka, uliniacha hapa mamangu. Nikiwa ninalia machozi yananitoka, nasikia Amos, napangusa machozi haraka, nenda kaangalie ng'ombe huko, shenzi wewe, lione. Yaani wapendwa, unaweza ukapitia maisha ambayo unalelewa na mama wa kambo, natoka kwa mama wa kambo napelekwa kwa bibi wa kambo, natoka kwa bibi wa kambo Bishop, napelekwa kwa jamani, mama wa kambo, bibi wa kambo, baba wa kambo. Na baba wa kambo tuko Nairobi, ananionyesha machokora wakiwa wamelala asubuhi.
Mchaga kutoka Marangu ananiambia, Amos, unaona wale chokora wamelala pale? Ananiambia, haki ya Mungu Amos, utakuwa chokora hapa Nairobi. Sijaona mtu bure kama wewe. Wewe ni kama mwanamke. Ana hapa hivi anakata shingo. Ananiambia, Amos, utakuwa chokora hapa Nairobi. Hakujua jambo moja,
Mungu wa mbinguni ana neno la mwisho. Nasema Mungu wa mbinguni, watu wana haki ya kutoa maoni yao. Watu wana haki ya kutoa maoni yao. Waseme huyu amalizi mwaka, waseme huyu hawezi kuolewa, huyu hawezi kutajirika, huyu hawezi akazaa, lakini Mungu atawashangaza 2025. Nasema Mungu atawashangaza 2025. Nasema Mungu atawashangaza 2025.
Mama wa kambo mwezi uliopita alikuwa Nairobi. Nimemkaribisha nyumbani Nairobi kwangu. Mungu alinibariki na nyumba yangu Nairobi. Nikamkaribisha nyumbani, nimemsomeshea watoto wake, nimechukua watoto wake nikawaleta Nairobi. Mtoto wake mmoja akaolewa na mwanajeshi Nairobi. Baada ya kumleta Nairobi nikakaa naye kwangu, baadaye nikamtafutia kazi. Sasa hivi ana watoto wake wawili. Yaani haamini. Ila kuna kipindi namwangalia anapokuwa ameketi ananyamaza.
Watanyamaza. Hey! Matendo ya Bwana yatawanyamazisha. Kibali cha Bwana kitawanyamazisha. Msaada wa Mungu utawanyamazisha. Simama wasalimie watu watano, waambie watanyamaza, watanyamaza. Wanaongea sana, wanapiga kelele sana, ni wajuaji sana, ila kuna muujiza Mungu atatenda. Watanyamaza kimya. Nasema kuna mlango utafunguliwa, watanyamaza kimya. Nasema kuna kitendo Bwana atatenda, masikio yao yatawasha, watasema ni nani huyo? Hivi kweli ni fulani? Aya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 . Pokea.
Kuna kipindi naona anakaa ananyamaza, na mimi najua ni mkanda unacheza, ni mkanda unacheza. Sikia, wakati Sauli alipopatana na mtumishi wa Mungu Samueli, akapakwa mafuta, akawa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba aliporudi akapatana na manabii. Naye alipopatana na wale manabii, napenda vile Biblia inasema, wakawa wale manabii akawakuta wanatabiri, naye Sauli akawajoin, naye akaanza kutabiri nao. Sio kwamba alitabiriwa. Biblia inasema hivi, waliomjua zamani. Hebu nipe ile andiko basi. Nipe hilo andiko. Samueli wa kwanza 9. Sio 9, 10. Yes. Angalia, nafikiri ni aya 11 ama 12. Angalia haraka. Samueli wa kwanza 10. Haya, soma hilo andiko na sauti. 1 2 twende pamoja.
Natabiri, pokea ushuhuda wa aina hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Wanapoegesha magari na wewe utaegesha lako. Wanapoenda mahoteli makubwa makubwa, mkutanie huko kwenye hayo mahoteli kwa jina la Yesu.
Waliomjua zamani wakasema, jamani, huyu si Sauli huyu? Akasema ndio. Kwani yeye pia anatabiri kama wengine? Sio kwamba anatabiriwa. Akasema imekuwaje jamani? Mungu wa mwanzo mpya. Mungu wa nini?
Mara yangu ya kwanza kupanda ndege ya gorofa kwenda mahali kunaitwa Thailand, Bangkok. Nilipopanda ile ndege, yule hostess kule ndani, nampa Mungu utukufu, angaza akasema, jamani, kule juu kwenye gorofa ya ndege viti ambavyo havina watu, in case ukataka kwenda kukaa huko juu unaweza ukapanda. Nikamwambia shetani uliye chachawa za Singida,
Ninapanda juu ya gorofa, ninapanda juu ya gorofa, ninapanda juu ya gorofa.
Sikiza, nilipopanda huko nikaenda chooni. Sikuwa najisikia kwenda choo,
lakini makusudi tu nikaenda chooni. Nikamwambia shetani, niko ndani ya choo cha ndege, naenda choo hapa ndani, wakibeba choo za wengine watabeba na yangu. Kuna watu keti kwenye hii ibada, Mungu anaenda kukutendea jambo ambalo sio la kawaida. Ayayayaya, nasema kuna watu kwenye hii ibada, Jehova anaenda kutenda jambo ambalo linapita fahamu yako, linapita akili zako, linapita masomo yako. Kama unaamini sema yes.
Historia, Mungu anapoingilia kati, historia yako inabadilika. Lakini jambo la pili pia, kunakuwa na mwanzo chanya wa vitu vizuri ama hatima nzuri. Kunakuwa na mwanzo wa chanya, matokeo mazuri. Mungu wa mwanzo mpya anapoingilia kati katika maisha yako. Jambo la tatu, Mungu anakupatia fursa na uwezekano mpya ambao haukuwepo pale mbeleni. Fursa zinatokea, Kiingereza wanaita opportunities. Unashangaa tu kuna opportunities zinatokea. Kama hujaolewa, mmekuwa na mtu tu hapa hapa kanisani, unashangaa amekuwa hakuoni, ni kama kuna vazi la kishetani umefunikwa. Unashangaa ghafla anakwambia siku hizi unanibariki sana, mimi nasikia unanivutia sana, mimi unavyoimba unanibariki sana, mimi si nimekuwa hapa jamani kwenye kwaya huu muda wote. Ni mwanzo mpya.
Nasema ni mwanzo mpya.
Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, kunakuwa na nafasi ya pili ya kufanya bora kuliko jana. Kunakuwa na nafasi ya pili ya kufanya mambo bora zaidi ya pale mbeleni. Unajifunza kwamba nilikosea pale, jana nilifanya hivi, siku ile nilifanya hivi. Mungu wa mwanzo mpya anapoingia anakupa nafasi ya pili, kama vile ambavyo tunamaliza mwaka sasa. Mungu anakupa nafasi ya pili ya mwaka wa 2025. Makosa uliyoyafanya huu mwaka usiyarudie 2025. Unyonge uliokuwa nao, uzembe wa kutokuomba, Mungu amekupa nafasi ya pili ili uombe vizuri, ili ujitolee zaidi, ili uwe mwaminifu na zaka na sadaka zaidi ya mwaka huu. Sema amina. Ya mwisho, kunakuwa na upachiko wa jina jipya. Mungu anakupatia new identity anapoingilia kati. Mimi nilioambiwa nitakuwa chokora, leo ninaitwa pastor. Baba yangu wa kambo aliniambia, Amos, mtu hana mbele wala hana nyuma. Mimi naangalia naona nina mbele jamani. Mimi naangalia naona nina nyuma. Yeye anasema hajaona mtu hana mbele wala hana nyuma. Siku moja nimealikwa kuhubiri kanisa la baba yangu wa kiroho kule Nairobi, dhehebu lile na ambalo nahubiri nalo. Nikiwa nahubiri kanisa kubwa, watu wengine wako juu, pande huu pande huu, kila mahali watu wamejaa. Nikiwa nahubiri, sikujua kwamba baba wa kambo alikuwepo kwenye ile ibada, ameketi pale nahubiri ibada, watu wamebarikiwa.
Watu wameleta bishop hela kwenye madhabahu. Madhabahu imebadilika rangi, carpet ya red imekuwa color fulani. Watu wameleta hela, wanarusha hela kwenye madhabahu. Yule mzee alikuwa anakula pancake za mayai Jumapili peke yake. Ananiambia ukitaka mayai, ukitaka pancake ukanunue na hela zako mwanamke wewe. Tunaenda kanisani, tunaketi naye kwenye ibada. Kiongozi wa ibada anasema mpe jirani yako 5 za juu. Mwambie nakupenda, Yesu pia anakupenda. Nasema jamani, huyu mtu amekula pancake za mayai peke yake. Mnahitaji pancake na Kiswahili? Ndio chapati za mayai ama ndio chapati nini? Ama ndio zinamna tena nini? Mko zinaitwaje hizo chapati? Ha? Sio tray. Yaani chapati zile za laini zile zinakuwa kama chapati maji. Ndio hizo. Hizo za asubuhi, hizo za breakfast hizo. Anakula peke yake, ananiambia ukitaka wewe ukanunue na hela zako, wewe sio mke wangu. Tunaenda naye kanisani. Sasa sikiza. Nikaenda nikahubiri, nikahubiri. Kumbe yupo kwenye ibada, mimi sijui. Yupo tu ameketi pale. Anaona vile ibada inaenda. Anaona vile ambavyo watu wanafunguliwa. Baada ya ibada akanipigia simu. Akaniambia, "Hello Pastor Amos." Eti Pastor Amos? Mpaka nikashtuka, huyu mzee ananiita pastor. Akaniambia leo ndio nimeamini kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia kwa nini baba? Akasema ulipokuwa unahubiri nilimuona Mungu, wala haikuwa wewe, nilimuona. Jamani,
Kinywa kile kile kilichosema sina mbele wala sina nyuma. Nasema kinywa kile kile ambacho kilisema nitakuwa chokora.
Mungu wa mwanzo mpya anapoingilia kati, anakupa identity mpya, anakupa jina jipya. Sio chokora tena, sio ombaomba tena. Siku moja nilienda kula kwenye hoteli fulani, nimalize na ushuhuda huu. Niliimba kanisani, nikaongoza sifa, nikaongoza watu wakabarikiwa. Nilipomaliza kwenda kuketi, nikasikia sauti inaniuliza, Amos, nimeketi na watu wenzangu pale, umebariki watu, baada ya hapo unaenda kula nini? Umebariki watu, baada ya hapa unaenda kula nini? Ibada ilipoisha nikamuomba jamaa mmoja shilingi 20. Akanibariki nayo. Kuna kibanda fulani walikuwa wananikatia chapati. Kule Kenya wanaita chafua. Yaani chapati peke yake inakatwa katwa, wanachukua ule mchuzi wa maharage wanakuwekea kwa bure. Huo mchuzi ni bure. Wanaita chafua. Nikaenda nikamwambia chafua moja. Akaniambia sasa hivi ni saa ngapi? Muda wa chafua ni saa 6, kuanzia saa 6:30 mpaka saa 8. Sasa hivi naenda saa 10, mchuzi ule wa maharage umeshaisha. Kwa hivyo kama una hela ya kununua chapati na mboga zile cabbage na nini, hakuna mchuzi wa bure wa maharage. Sasa hivi ni saa ngapi? Nikamwambia ndugu yangu, finya hayo maharage, yafinye ndugu yangu. Yafinye yatoe mchuzi. Yafinye ndugu yangu. Alafu naogopa kuongea na sauti watu wasinione hapo. Namfanya hivi, naambia hivi, finya hivi baba. Finya tu bana. Sijui unapitia nini. Kuna watu hapa nahisi ndani ya moyo wangu, kuna watu wana machozi, kuna watu unapitia mambo magumu. Nje unakaa uko sawa, nje unavaa nguo una smile, lakini ndani una kilio, una maswali. Mimi nilifanya dhambi gani ambayo siwezi kusamehewa? Mimi nilikosea wapi jamani? Kama ni mabinti mlio hapa, unasema labda ni mimba nilizo afya mwaka 98. Kwani jamani Mungu si ni Mungu wa msamaha? Kwani hajawahi? Yani una maswali mengi, unatubu mpaka dhambi ambazo hazipo. Nilijipata kwenye hali ya aina hiyo, nilijipata kwenye mambo ya aina hiyo. Yaani unakaa na watu, unakaa kama huna tatizo lolote, lakini hata shilingi 20 huna. Siku moja nilifukuzwa na ndugu zangu wale watatu nilikwambia. Walipoanza kupeleka kodi yao ya nyumba, wakamwambia ngojea ya Amos. Nilipojikaza siku moja ninatoka, yule mama akaanza kunisomea. Akaniambia, Amos, wapi kodi ya nyumba? Nikamwambia mama, sijakataa. Mama, naomba muda. Sijakataa mama, nikipata nitalipa nyumba hela zako. Akaniambia unaweza ukavaa suti jinsi ambavyo unavaa, alafu nakosa 500. Akaniambia swali la pili, kuna mtu anaishi mjini na hana hela. Akaniambia toka hapo, waache wenzako wakae peke yao, wajue wanakaa wawili. Lakini sio kwamba mnajifanya mnaishi watatu. Kila mwisho wa mwezi wewe ndio unasumbua hapa. Wenzako wanaleta hela zao mapema, wewe ndio kisirani. Jamani, ninafunga, ninatoa fungu la 10. Jamani, sifanyi usherati, lakini mambo magumu. Yaani ni kama bishop, vile ninaomba ndio mambo yanakaza zaidi. Yaani vile najitolea kwenye nyumba ndio mambo yanapaka. Jamani, ni wakati mwingine ninatembea peke yangu hivi, ninalia. Nakumbuka Singida ni mbali. Siku moja nikapanda kwenye gorofa, nikasikia sauti inaniambia, Amos, jiangushe Mnyaturu, panda kwenye gorofa la 7, jiangushe ufe, na shida zako zitakuwa zimeisha. Unakuja kutesekea mjini Nairobi. Watu wanafikiri Nairobi kila mtu anaendesha gari, Nairobi kila mtu anaishi ana gorofa lake, Nairobi ni yani nyasi zimepandwa za green, hakuna vumbi, hakuna nini. Wewe unateseka Nairobi. Jiue tu bwana. Nikakataa kuisikiza ile sauti. Sijui ni nani namuongelesha hapa, lakini nasikia ndani ya moyo wangu Mungu ananiambia nikwambie hivi, kuna mwanzo mpya unakuja katika maisha yako.
Nasema kuna mwanzo mpya unakuja katika maisha yako. Utayasahau machozi yako, utaisahau aibu yako, utayasahau hayo madeni. Mungu anaahidi, anasema tazama natenda jambo.
Itakuwa dhahiri, itakuwa dhahiri. Kuna watu hapa, nguvu ya Mungu inakuja kwenu kuvunja kila roho ya kujiua. Kuna watu nasikia wana hayo mawazo niliyokuwa nayo zamani, ya kutaka kujiua, ya kutaka kujinyonga, ya kutaka kugongwa na gari, ya kutaka kumeza dawa ya panya, ya kutaka, wengine wamebeba mimba alafu aliyekuweka hiyo mimba amekataa. Adui anakuambia utaaibika, utaaibika. Unapanga kuitoa hiyo mimba. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie hivi, usitoe hiyo mimba. Huyo mtoto ndio itakuwa chanzo cha mabadiliko katika maisha yako.
Nasema usitoe hiyo mimba, Mungu atatumia mtoto huyo kubadilisha historia ya maisha yako.
Kuna mabinti kadhaa hapa wana ujauzito ndani yao, lakini kuna sauti zinakwambia utaaibika kwamba una mimba. Aliyefanya tendo hilo amekukimbia. Mungu anasema hivi, nipe hali hiyo. Ni jambo lipi hilo ambalo siwezi nikafanya? Hebu inamisha kichwa chako chini. Funga macho, inamisha kichwa chako chini. Funga macho yako. Kuna watu kadhaa hapa, nguvu ya Mungu inaenda kukutembelea hapo ulipo. Funga macho yako, inamisha kichwa chako chini. Kuna watu 17, neema ya Mungu inakuja juu yako kupangusa machozi, kukurejeshea chochote ambacho ulinyang'anywa na ulipoteza 2024. Nguvu ya Mungu inaenda kukujia hapo ulipo. Kibali cha Mungu kinashuka juu yako hapo ulipo. Hebu simama, kila mtu simama kwa miguu yako. Simama na uinue mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Simama kila mtu. Uliketi kama unaweza. Inua hiyo mikono juu. Inua hiyo mikono juu. Funga macho. Inua hiyo mikono juu.
Kuna watu 17 Bwana ananionyesha umewekwa alama ya kibali. Alama ya kibali. Alama ya kibali. Umefunga macho yako? Alama ya kibali. Alama ya kibali. Kila mtu sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninatangaza mwanzo mpya katika maisha yangu. Kuanzia leo, kila roho ya huzuni, magonjwa, mateso, aibu, toka, achilia kwa jina la Yesu. Uchawi, fitina, wivu, kuanzia leo achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninapokea mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya kwenye familia, kwenye biashara, kazini kwangu, mwanzo mpya. Inua mikono yako sasa, inua hiyo mikono juu. Roho Mtakatifu, gusa mikono iliyoinuliwa. Gusa mikono iliyoinuliwa. Gusa mikono iliyoinuliwa. Gusa mikono iliyoinuliwa. Kibali Bwana, kile ambacho nimeona ninakiachilia kwa watu walio hapa katikati. Kibali cha pesa, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye kazi. Pokeeni kibali kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya hapo uliposimama. Na laani roho ya kukataliwa, na laani roho ya uchawi, na laani kila majini. Yes. Funga tu macho. Nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inakuja hapo ulipo. Kibali kinashuka juu yako. Unasikia moto kwenye mikono yako. Hicho ni kibali kinaleta mwanzo mpya. Nguvu ya Mungu inakuja kwako. Hiyo ni nguvu ya Mungu inaleta mwanzo mpya. Mwanzo mpya kwenye familia. Hautakataliwa tena. Hautaombaomba tena. Magonjwa yanaenda. Nasema laana zinavunjika. Ukiwa umeinua mikono yako, pokea kibali cha Bwana kwa jina la Yesu. Yes. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Umekuwa na mawazo ya kujiua. Umekuwa na mawazo ya kuondoa uhai wako. Kimbia hapa mbele. Mungu anataka kukubadilisha maisha yako. Kuna mwanzo mpya unakuja. Kimbia mbele haraka. Umekuwa na mawazo ya kujiua. Umekuwa na mawazo ya kujiua. Kimbia. Wewe ndio nataka kukuombea peke yake. Njoo hapa. Umekuwa na mawazo ya kujichukia. Unasikia kujidharau. Unajiona hufai. Mungu anataka kuleta mwanzo mpya katika maisha yako. Kimbia mbele haraka. Mawazo ya kujiua, mawazo ya kujidharau, mawazo ya kujichukia. Inua mikono yako juu, naye kuja hapa mbele. Njoo haraka kama unakuja, inua mikono yako juu. Hiyo roho inaenda, ni roho. Ndio hiyo inaenda. Inakuachilia sasa. Hiyo roho inakuachilia. Hiyo roho inakuachilia. Hautamuua huyo. Hautamuua huyo. Hautamuua. Hautamuua. Hautamuua huyo. Huyo hatakufa. Huyo hatakufa. Huyo hatakufa. Hatakufa. Hatakufa, ataishi. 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 Huyo ataishi. Hautamuua huyo. Yes. Uzima. Tamka uhai. Huyo hatakufa. Huyo hatakufa. Huyo hatakufa. Hautaua huyo mzee. Hautamuua. Ataishi. Ataishi. Huyo ataishi. Huyo ataishi. Huyo ataishi. Hatakufa huyo. Natamka uzima. Hautamuua huyo. Hautamuua. Roho ya kifo imwache huyo. Roho ya kifo mwache. Roho ya kifo mwache. Roho ya kifo mwache. Roho ya kifo mwache huyo. Mwache roho ya kifo, mwache. Mwache roho ya kifo, mwache. Roho ya kifo, mwache huyo. Mwache. Kwa jina la Yesu. Roho ya kifo. Yes. Naweka moto hapa. Roho ya kifo, chomeka na uende kwa jina la Yesu. Naitoa hiyo roho. Na ilaani hiyo roho.
Mwachilie huyo, hatakufa. Hautamuua huyo, hautamuua huyo. Huyo hatakufa. Huyo hatakufa, ataishi. Huyo ataishi kwa jina la Yesu. Nasema huyo hatakufa, ataishi.
Huyo ataishi. Ataona mwaka mpya na ataona Jumapili ya mwisho ya 2025. Ataishi. My sister, hautakufa. Take it. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Inua hiyo mikono juu. Baba, ninatamka kwa jina la Yesu, roho ya mauti haitamfuata yeyote hawa wamesimama hapa. Bwana, ni zaidi ya watu wale umenionyesha. Ni zaidi ya wale watu umenionyesha. Ninaomba Bwana walinde. Roho ya mauti isiwakaribie. Roho ya mauti isiwakaribie. Roho ya kifo isiwakaribie. Walinde na ile movu. Wafungulie milango ya hela. Wafungulie milango ya hela. Wafungulie milango ya hela. Wafungulie milango ya hela. Milango ya hela. Milango ya hela. Kuna mtu hapa umekuwa na mimba zinatoka, unapata mimba zinatoka, zinatoka. Zaidi ya mimba 3 zimetoka. Hebu njoo haraka. Mimba zinatoka. Unashangaa na kuna ndoto fulani huwa unaota kabla hiyo mimba itoke. Hebu kimbia hapa. Unapata ujauzito unatoka. Unapata ujauzito unatoka. Unapata ujauzito unatoka. Inua mikono yako juu. Naweka kikomo. Naweka kikomo.
Naweka kikomo.
Kila roho zinazokula watoto, kila roho zinazoondoa ujauzito, naweka kikomo kuanzia leo. Kikomo kuanzia leo. Hizo mimba hazitatoka. Kuanzia leo naweka kikomo. Natangaza mwanzo mpya. Mimba utakayoibeba leo haitatoka. Ujauzito utakaobeba kuanzia leo hautatoka. Natamka mwanzo mpya. Natamka mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Yes. Ujauzito utakaobeba wakati huu hautatoka. Pokea kibali. Natamka mwanzo mpya. Natamka mwanzo mpya. Natamka mwanzo mpya. Natamka mwanzo mpya. Kuna watu wako hapa, akina dada, mume wako amekuacha bila sababu. Ametoroka, ameenda kuwa na mtu mwingine. Wala usije hapa. Inua mkono wako mahali ulipo. Mume wako kaacha watoto kaenda. Kaenda tu kakuacha. Inua mkono wako hapo ulipo. Utakuja kushuhudia. Inua mikono yako vizuri kama unaamini. Natangazia mikono hiyo inuliwa. Kila mwanaume aliyetoroka majukumu kwenye madhabahu haya, ninawaita hawa wanaume warudi. Ninawaita wanaume hawa warudi kwenye nyumba zao, warudi kwenye ndoa zao. Natamka mwanzo mpya kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Ewe mwanaume uliyetoroka majukumu,
ninakuita kwa jina la Baba na la Mwana
na la Roho Mtakatifu. Rudi kwenye nyumba yako na kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele. Unaweza kurudi. Hebu sikiza, wale mmekuja hapa mbele, kama hujaokoka usirudi, sogea nikuombee. Kama hujaokoka, ungependa kuokoka. Wengine eti ungependa kumpa Yesu maisha yako. Jumapili ya mwisho, Biblia inasema katika Mithali 23, 23, 26, anasema mwanangu, nipe roho yako. Mojawapo ya vitu vinaleta mwanzo mpya, nitafundisha kesho, ni kumpa Yesu maisha yako. Kama uko kwenye hii ibada na unasema Pastor Amos, nataka kuokoka, nataka kumaliza mwaka na Mungu, nilikuwa nimeokoka nikarudi nyuma, Pastor niombee niokoke. Inua mkono wako nikuombee. Mkono mmoja juu, asante. Mkono pale, mwingine uko wapi? Nataka kuokoka, nataka kumaliza mwaka na wokovu. Asante, inua vizuri. Mungu bariki mikono iliyoinuliwa. Unataka kumaliza mwaka kama umeokoka. Hebu kimbia njoo. Njoo nikuombee. Unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha. Kimbia njoo haraka. Unasema shetani anipati tena, mimi naokoka, mimi namaliza Jumapili ya mwisho leo, ninampa Yesu maisha yangu, ninampa Yesu roho yangu, ninampa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, awe kiongozi wa familia yangu, awe kiongozi. Kimbia njoo. Njoo mpatie Yesu maisha yako.
Njoo mpe Yesu maisha yako. Nasema pastor, huyo Yesu aliyekusaidia namtaka huyo Yesu. Huyo Yesu aliyekusaidia Kenya anisaidie na mimi hapa Tanzania. Huyo Yesu huyo. Njoo umpatie Yesu maisha yako. Njoo umpatie Yesu maisha yako. Njoo umpatie Yesu maisha yako. Unasema Jumapili ya leo nataka kumaliza mwaka na Yesu. Nataka kumaliza mwaka kama Jumapili ya mwisho nataka kuokoka. Inueni mikono yenu. Sema Bwana Yesu, nisamehe kila dhambi ambayo nimefanya, kila kosa ambalo nimefanya, nitakase kwa damu yako. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute kwenye kitabu cha mauti. Asante kwa kuniokoa. Kuanzia leo, sema na sauti, kuanzia leo nitakutumikia, nitakufuata kwa jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa wanao hawa wamekupa maisha yao. Imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu amefanyika kiumbe kipya, ya kale yote yamepita. Tazama kila kitu kimekuwa kipya, ya kale. Hey! Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Ujazwe na Roho, tembee, ubebe nguvu za Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Jamani, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie Mungu aliyeniruhusu kuona mwisho wa 2020 atanisaidia. Nitaona Jumapili ya mwisho ya 22, amini 2025. So tumesema tunatamka jamani, tamka, sema Mungu aliyenisaidia kuona Jumapili ya mwisho 2024 atanisaidia, atanilinda, ataniongoza kuiona Jumapili ya mwisho ya mwakani. Vile umetamka iwe hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Nasema iwe hivyo katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Nataka nikupe nafasi ya kumwabudu Mungu na matoleo ambayo sio ya kawaida. Sema amen. Matoleo haya ni ya kusema kwamba ninamshukuru Mungu amenilinda mwaka mzima. Nimetumia hela nyingi hospitalini na kwa mambo mengine yote. Lakini namshukuru Mungu ameniruhusu kuhudhuria kongamano hili. Na ninataka nitoe sadaka ambayo ni maalumu sana ya kuweza kumshukuru Mungu na pia kusimama na baba yangu, kwa sababu nampenda baba yangu Askofu Michael. Unasema ninamtia baba moyo, endelea kufanya makongamano kama haya, tuletee wageni. Niliambiwa jana mlikuwa na mgeni kutoka Zambia na juzi na ile siku nyingine. Aliwabariki. Nauliza, mlibarikiwa jamani? Tuendelee na makongamano kama hayo. Angalia mtu mwambie gharama. Mwambie gharama. Mbona umenyama? Mbona umepunguza sauti? Mwambie gharama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikupatie nafasi. Unasema pastor, mimi nataka niwe baraka, nataka nitoe sadaka ya shukurani kwa Mungu mwaka mzima, na pia ya kusapoti mkutano huu. Najua labda ulitoa 10,000 zako, ulitoa 5, ulitoa, ila mimi nasikia kuongozwa hivyo. Na nilishangaa sana nilipokuwa Nairobi, nilipokuwa ninaomba, Mungu akaniambia nenda ukawashirikisha watu watoe sadaka maalum. Na kwa sababu namheshimu baba, sikutaka kufanya kitu ambacho kitamkwaza ama kiko kinyume na yeye. Nikaomba ruhusa, nikamwambia Mungu ameniambia nije niwaambie watu niwashirikishe watoe sadaka maalumu, kwa sababu ni kitu nilisikia kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo watakaotii, Mungu awabariki. Nasema Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Wangapi wanasema pastor, ninapenda Mungu na ninapenda kazi yake. Nampenda Mungu na ninapenda kazi ya Mungu. Naipenda. Naipenda. Kweli mnapenda? Hebu nione mikono. Kweli. Kweli. Mungu akulinde na akubariki na hela nyingi za kufanya kazi yake. Nasema Mungu akulinde na balaa na mikosi, uendelee kumtumikia Mungu. Sema amen.
Unasema mimi nataka kutoa 100,000 ya kushukuru Mungu kwa mwaka mzima, na nataka kusupport kongamano hili pastor, kwa sababu ya watoto wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ya watoto, namshukuru Mungu kwa afya yangu, na pia ninapenda kongamano hili na nampenda askofu wangu, napenda kusimama na mkutano huu na 100,000. Hebu nyanyuka, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Naomba usimame kama upo unasema pastor, mimi nakubaliana na maneno hayo, ninasimama na kongamano hili, nina support mkutano huu na nataka nitoe sadaka hii ni ya kumshukuru Mungu mwaka mzima. Zaburi 41 wanasema atakufa lini jina lake lisahaulike. Unasema Mungu amenisaidia pastor. Yuko wapi mtu anasema pastor, ninataka nimshukuru Mungu na 100,000? Inua mkono wako, tuna support mkutano huu. Yuko wapi mtu wa aina hiyo? Unasema sioni haya kumtolea Mungu na kufanya kazi yake. Jamani, sio ya Kenya, ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. 100,000. Praise God. 50,000. Wangapi wanasema pastor, mimi nitamshukuru Mungu na 50,000 ya kusupport mkutano huu. 50,000. Yupo mtu? Pastor. Yuko wapi mtu? Wanaosema Mungu amekuwa mwema kwangu, amenisaidia, ninataka nimshukuru na 50,000 zangu za Tanzania. Inua mkono wako juu. Hayupo mtu ambaye anaweza kuafford 50,000. Wow. 20,000. 20. Yuko kule moja. Mwingine nasema napenda kanisa hili, nampenda baba yangu, ningependa kusimama na mkutano huu na 20,000. Namshukuru Mungu, ni sadaka yangu ya 20,000. Jamani, inua vizuri mkono nione. Inua vizuri nione. Inua vizuri nione. Hatukulazimishi, hela ni zako, maisha ni yako. Mimi nakupa tu nafasi. Mungu ameniongoza kufanya hivyo. Inua mkono vizuri nione. 20,000, asante. 10,000, na hiyo ndio ya mwisho. 10,000. Sasa nitasupport mkutano huu na 10,000 zangu. Hebu njooni, mlioinua mikono njooni. Njoo nitamke baraka kwako. Njoo hapa mbele. 20,000, 10,000. Njoo kimbia mbele. Njoo kimbia mbele nitamke baraka na nikupe bahasha. Unaweza ukaja nayo kesho jioni. Njoo kimbia mbele, kimbia mbele njoo. 20,000, 10,000, 30, vile Mungu amekusaidia. Unasema nampenda Mungu sana na napenda kazi yake. Na nampenda pia mchungaji wangu, askofu wangu Michael. Ningependa kumtia moyo kazi hii iendelee. Yes. 20,000, 20,000, 10,000. Au utatoa 100,000. Asante mama. Mungu akubariki. Kuna mmoja hapa amesema atatoa 100,000. Asante. Njoo, hela ni zako, maisha ni yako. Yeah. Njoo. Njoo. Asante wale mnakuja. Unasema nataka nimshukuru Mungu na hizi hela kwenye kongamano hili. Hii ni sadaka yangu ya shukurani. Mungu amenilinda mwaka mzima, amenisomeshea watoto, amenilinda na majini barabarani. Nimekuja nataka nitoe hela hii ya kama shukurani na pia kama njia moja ya kusapoti mkutano huu. Asante wale mnakuja, mnanitia moyo na mnamtia baba moyo pia. Asante. Asante wale mnakuja. Asante wale mnakuja. Asante wale mnakuja. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Kuna wengine wanakuja, wale mnakuja njoo. Bwana asifiwe sana. Nimegundua hivi Bishop, sijui kama inafanyika huku. Kule Nairobi kuna tabia fulani. Mtu akiinua mkono kutoa hela fulani, watu wanafikiria ana hela nyingi sana. Baada ya ibada wanamfuata kwenda kumkopa hela. Sasa watu wengi wao wanaogopa kuinua mkono. Sasa kama wewe ni mtu wa aina hiyo, hutaki watu washangae, yani huyu anaweza akatoa 100,000. Mimi naomba uchukue bahasha nenda ukaweke hiyo 100,000. Sawa sawa? Hiyo ni kati yako na Mungu wako. Maana ninajua mimi ni mchungaji bwana. Mimi sio mtu mwinjilisti wa kusafiri. Ninajua kuna watu nakwambia ukitoka huko nyuma unatembea hivi,
Macho yote yanakuangalia hivi. Baada ya ibada wanafikiri umeacha mamilioni ndani ya nyumba. Wanakuambia sasa bwana, nilikuwa naomba unisaidie na 2000. Yaani unavyoniona hivi sijala kiu. Yaani usikia zile shuhuda za mchungaji Amos, ndio mimi sasa, ndio mimi. Yaani hata kitu cha kula sina. Sasa unaogopa kuinua mkono. Naomba hizo bahasha, chukueni bahasha, ziko wapi? Kila mtu achukue hiyo bahasha, uje nayo. Ukisikia kuweka milioni, ukisikia kuweka nusu milioni, wewe ndio unajua vile Mungu amekusaidia. Bwana asifiwe sana. Ila Mungu aliniambia hivi, nenda ukawahusishe watu watoe hela kwa ajili ya kongamano, alafu waombee mwanzo mpya katika maisha yao. Kwa hivyo kama uko hapa unasikia kumtolea Mungu kitu kizito kama shukrani, shida pastor 10,000 ni nini sasa? Tunaongea mambo ya 100,000. 100,000 pastor, Mungu amenisaidia nimejenga nyumba mwaka huu, nimenunua gari huu mwaka, unaambia nimtolee Mungu 20,000. Sasa wewe nenda ukafanye vile Mungu anakuongoza. Kwa sababu mimi nilimsikia Mungu nikiwa Nairobi, akaniambia niwape watu nafasi wamshukuru Mungu kwa sadaka maalum. Nyosha mikono mbele namna hii. Bahasha hizo zipo kweli? Kila mtu atapata? Ama tayari mnazo? Ama inakuwaje hapa? Kuna kuwa na bahasha. Wanazipataje bahasha? Hebu pokeeni hizo bahasha alafu ndio nitamke maneno. Okay. Walio nao sasa hivi wasiweke kwenye bahasha, watoe sasa hivi. Bahasha ni ya wale ambao wataleta kesho. Aha, asante. Mikono mbele hivi. Baba, natamka katika mikono ya watumishi wako hao mwanzo mpya. Ulizungumza nami Kenya, ukaniambia ukawashirikishe watu. Baba, natamkia mikono iliyonyoshwa mbele kwa jina la Yesu. Kibali cha hela, mwanzo mpya kwenye biashara. Ninaachilia idea mpya za biashara. Ninaachilia kibali, ninaachilia connection ambazo sio za kawaida kwa jina la Yesu. Natamka urejesho kwa wale waliopoteza vitu vyao. Bwana, ukaweze kuwarejeshea kwa utukufu wa jina lako. Ndoa zilizopotea Bwana ukazirejeshe. Biashara zilizovunjika Bwana ukazirejeshe. Waliodhulumiwa, wamefanya kazi lakini wakadhulumiwa, ninaachilia roho ya urejesho baada ya kutoa sadaka hii. Natamka urejesho katika jina la Yesu. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imeshuka hapa. Pokea urejesho kwa jina la Yesu. Nasema pokea urejesho. Urejeshewe. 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 Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Fanya hivi. Sikiza niangalie. Sikiza hivi. Kwa sababu ni idea, yani ni kitu, ni idea ya Mungu. Nataka uende umjaribu Mungu. Fanya zaidi ya vile ambavyo umekuja. Kama ulikuja hapa kwa sababu ya 10,000, nataka umjaribu Mungu. Chukua ushers, nisaidie, wapatie bahasha, andika maji, wapatie karatasi ikiwezekana. Mtu aandike nadhiri yake, kwa sababu tunawalinda pia, kwa sababu hatungependa watu wawaone kama nyinyi ndio matajiri wa hili kanisa. Ila wewe unajua kwamba unataka kumshukuru Mungu na kitu fulani, na hela fulani. Inaweza kuwa sio hela, hata gari, hata kiwanja, chochote unasikia kumpa Mungu. Jumapili ya mwisho, mimi nakuachia hilo. Nilimsikia Mungu akaniambia hivi, kuna watu ambao nataka kubadilisha, kuleta mwanzo mpya katika maisha yao. Wape nafasi ya kunijaribu na sadaka maalum. Utakuja kushuhudia. Utakuja kushuhudia my sister, utakuja kushuhudia. Utashuhudia kwenye madhabahu haya. Utashuhudia kwenye madhabahu haya. Utashuhudia kwenye madhabahu haya. Ushers, changamka. Wape. Chukua jina kiwezekana, mpe mtu mwenyewe aandike kile ambacho anataka kufanya. Wape watu bahasha haraka. Anaweza akaandika, ama hasa nyinyi muandikishe. Mtu aandike kile ambacho anataka kutoa. Yes. Wale wanatoa sasa hivi, sogea mbele.
Wale umebeba sasa hivi, sogea mbele. Sogea mbele. Wale una cash, sogea mbele. Wale ambao mmeketi huko, unahisi kumtolea Mungu kitu cha kipekee, kumshukuru kwa mwaka mzima. Muone wale ushers, mpatie, andika kitu mpatie, mwambie nitaleta kesho. Andika kitu mpatie. Wale ambao umebeba, naomba uweke madhabahuni. Weka madhabahu. Weka tu hapo. Weka tu hapo madhabahu. Weka hapa madhabahu. Weka hapa madhabahu. Weka hapa madhabahu. Weka hapa madhabahu. Ya kwenye simu inatumwa aje? Ya kwenye simu inatumwa wapi? Namba ya simu iko wapi? Iweke kwenye screen. Oh, iweke kwenye screen basi. Wale ambao hatuna cash. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana.
Kama umetoa, kama umeshatoa unaweza ukarudi. Mungu akubariki. Kama umetoa unaweza kurudi. Simu iwekwe kwenye screen, namba ya simu. Baba karibu sana. Karibu. Unaweza, unaweza,